Jambo mtazamaji, popote pale ulipo wa Reli na Matukio, tukukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio ambacho kinaangazia masuala mbalimbali yanayohusu usafiri wa reli ambayo yanajikita zaidi kwenye ujenzi wa reli, usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria. Mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo na mwenzangu Jamila Mbaruk.
Jamila Mbaruk.
Tutakuwa wote kwenye kipindi hiki mtazamaji, ambapo leo katika mwaka huu 2019 tukutakie heri kwanza mtazamaji ya kuvuka salama, lakini tunajikita kuangalia matukio muhimu yaliyotikisa mwaka 2018. Ni matukio gani hayo? Lakini kubwa zaidi tutaangalia pia ujenzi wa reli ya kisasa.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, mara baada ya kurejea tuanze kipindi chetu rasmi. Kwanza kabisa ningependa kuanza na tukio la kihistoria. Tukio hili ambalo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliweka historia kwa Wanadodoma. Aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kwa awamu ya pili kuanzia Morogoro mpaka Makutupora. Katika tukio hili la kihistoria, kwanza kabisa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwahakikishia Wanadodoma kuwa na treni ya umeme, kuwa na treni ya kisasa. Na mara baada ya ujenzi wa reli huu wa kisasa utakapokamilika, kwanza kabisa utachochea serikali ya awamu ya tano katika sera ya viwanda na kufanikisha nchi yetu ya Tanzania kuingia katika uchumi wa kati endapo itakapofika mwaka 2025, na hali hii itachochea kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi nchini. Ben, ulijisikiaje mara baada ya Mheshimiwa Rais kuweka jiwe la msingi?
Ni tukio ambalo Watanzania wengi waliweza kushiriki, lakini pia hata ukiangalia katika picha zetu utaona namna ambavyo Watanzania wengi kwanza walifurahi, walipanda treni siku hiyo kutoka Dodoma mjini kuelekea Ihumwa. Unajua Ihumwa iko nje ya mji wa Dodoma kama kilomita 20 hivi. Wakapanda treni bure kuelekea kwenye hilo tukio kwenda kuungana na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia baada ya hapo tulishuhudia hotuba mbalimbali za viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe. Lakini mimi ningependa tumsikilize kwanza Mheshimiwa Rais katika ile hotuba yake ambayo alizungumza pale Ihumwa. Unajua alisemaje? Alisema hivi, nchi za Kiafrika, simalizi utamu.
Ongea kidogo lakini usiwamalizie utamu.
Alisema nchi za Kiafrika zisipokuwa na usafiri wake imara hazitaweza kutumia rasilimali zake ilizonazo. Hebu tumsikilize Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa ujumla, tafiti pia zinaonyesha kuwa kukosekana kwa miundombinu imara ya usafiri kunashusha pato la nchi za Afrika kwa asilimia kati ya 1 na 2 na kuongeza gharama ya za usafirishaji kwa asilimia 40. Hii ndiyo moja ya sababu inazofanya nchi zetu zishindwe kushindana na nchi za mabara mengine katika masuala ya biashara, uwekezaji na hali kadhalika maendeleo ya viwanda. Ni kwa sababu hiyo leo nimefurahi sana ndugu zangu kuja hapa Ihumwa kuweka jiwe hili la msingi la awamu ya pili ya mradi wa reli hii ya kisasa kutoka Morogoro hadi Dodoma kilomita 426 ambayo nchi yetu imeamua kuijenga kwa fedha zake zenyewe.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, mara baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais, sasa tumsikilize Waziri Mkuu wa serikali ya awamu ya tano Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ni pale ambapo aliposisitiza zaidi wananchi wa Tanzania tuache kufuata yale mambo ambayo hayana tija kwa serikali yetu na tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika yale mambo ya msingi na yenye kuleta tija kwa taifa letu. Tuwe sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibuni.
Nataka niwasihi wa Tanzania, nikianza na hii reli yetu. Reli hii ni fursa kwetu sote tunakopitiwa na reli hii, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, Kigoma, kupitia hapa Dodoma. Na Mheshimiwa mbunge ameeleza kwa wana Dodoma, mimi nipanue wigo kwa wote wanaopitiwa na reli hii.
Tuitumie kama fursa ya kukuza uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja. Ndugu wa Tanzania, nataka niwaendelee kuwasihi tuachane na hamasa za mambo ambayo hayana tija kwenye uchumi wetu, kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kuhamasishana kuunga mkono shughuli za maendeleo. Kila mmoja ajitoe kufanya kazi ili zimletee tija, ajitoe kuunga mkono jitihada za serikali ili tuweze kufika hatua mzuri. Tanzania hatuwezi kuwa ni nchi ya kutolea mifano nchi nyingine.
Naam, asante sana Jamila. Baada ya kutuonesha tukio hilo kwa upande wa waziri mkuu, sasa mtazamaji, hebu tumsikilize pia mwenyeji wao ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, akimuelezea rais na wageni wengine kwamba treni hii itakuwa na sifa zifuatazo, lakini mojawapo ni pamoja na kutumia masaa 3 kutoka Dar es Salaam kufika Dodoma, lakini pia ina uwezo wa kwenda zaidi ya mara 8, yani ikaenda na kurudi Dar es Salaam, Dodoma, Dar es Salaam mpaka mara 8. Hiyo ndio sifa ya treni ya umeme. Huyo hapa mkurugenzi mkuu.
Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, reli hii unayojenga itakuwa na mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa. Najua zipo reli za abiria chache Afrika ambazo zinaenda kwa mwendo huo au zaidi kidogo, lakini kwa maana ya mizigo hii ndio itakuwa reli pekee kwa Afrika.
Asante mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio. Hebu tuwasikilize kwanza wananchi wa Ihumwa mara baada ya tukio hili la kihistoria kutokea ndani ya maeneo hayo. Wana maoni gani au wana nini la kumwambia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli? Karibu.
Kwa kazi hii ilivyoanza na mpaka tutakavyomaliza naye, hatutatetereka, bali tutakuwa kipaumbele kwa hali na mali itakavyokuwa.
Kwanza mimi ninavyoona kwangu mimi huyu rais naweza nikasema ni nabii, kwa sababu mambo anayofanya ni mambo makubwa sana, hajawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Sisi kwetu vijana ni kama fursa moja kubwa sana, kwa sababu mojawapo unapunguzia vijana wakaa vijiweni na kusema hali ngumu, hali ngumu, vijana wanasema hali ngumu kwa sababu ajira hamna, lakini kwa sababu ajira imekuja, vijana tutajituma, tutapambana na hali yoyote itakayokuja.
Mimi nampongeza sana kwa sababu ana maendeleo ya kasi. Amefanisha Tanzania iwe na maendeleo ya juu. Tunampongeza tu sana.
Kwanza namshukuru kabisa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Kwa mji wetu wa Dodoma tunaona kama amekuja Musa kuja kuikomboa nchi ambayo ilikuwa iko utumwani kulingana na kasi alionayo ya hapa kazi.
Naam, Jamila, tumeshuhudia tukio zima la Ihumwa la uwekaji wa jiwe la msingi.
Kabisa kabisa, la kihistoria ndani ya mwaka 2018.
Hili ni tukio la kwanza la kihistoria na 18. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, kama tulivyoelezea mwanzoni, mwaka 2018 ulikuwa ni mwaka wa kihistoria kwa upande wa shirika la reli nchini. Ni mwaka ambao unaweza kusema ni mwaka uliokuwa una baraka nyingi kwa taifa la Tanzania pamoja na kwa wananchi wa Tanzania. Ni takriban zaidi ya miaka 10 usafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Kampala ulisimama, lakini ndani ya mwaka huu wa 2018 usafiri wa mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Kampala umeweza kurejeshwa ndani ya miaka 10. Na haya yalikuwa ni makubaliano kati ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Waliweza kukubaliana na kuweza kurejesha usafiri huu wa usafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Kampala. Lakini katika usafirishaji huu Ben, kuna fursa nyingi zimejitokeza. Hebu Wadadavulie wananchi wa Tanzania waweze kuelewa nini hasa na kwa nini tunauita mwaka wa kihistoria kwa upande wa shirika la reli nchini.
Asante Jamila. Mtazamaji, kama ambavyo amesema mwenzangu Jamila kwamba fursa nyingi zimerejea mara baada ya makubaliano ya marais wawili wa Tanzania pamoja na wa Uganda. Kama ambavyo unashuhudia, ajira zimeweza kuongezeka kwa sababu kurejeshwa kwa usafiri huu, Watanzania wengi wamepata ajira za kuweza kusafirisha mzigo huu kutoka hapa Dar es Salaam na kuelekea Kampala. Lakini pia mzigo huu unapofika Mwanza hubebwa ndani ya meli ya MV Umoja kwa maana ya kufaulishwa hadi katika bandari ya Port Bell iliyopo Uganda. Mtazamaji, miongoni mwa mafanikio ya shirika la reli nikutajie baadhi tu, ni pamoja na kwamba katika mwaka 2018 ni kwamba shirika limeweza kubeba mzigo kutoka Dar es Salaam kuelekea Kampala zipatazo tani 16,800. Tani 16,800 zimebebwa katika mwaka 2018 kutoka Dar es Salaam kuelekea Kampala. Lakini pia mtazamaji, matazamio ama matarajio ya shirika la chakula duniani WFP, ambao ndio wadau wetu wakubwa Jamila. Hawa ni wadau wetu wakubwa kabisa, kwa maana kwamba ndio wanabeba mzigo mwingi kupeleka Uganda.
Kubwa zaidi. Alafu uzuri zaidi kuna mizigo au tuseme bidhaa ambazo zinalimwa na Watanzania kama Dodoma.
Yes. Dodoma
Sasa hivi kuna safari ambayo inaanzia Dodoma mpaka Kampala, na pia kuna safari ambazo zinaanzia Dar es Salaam mpaka Kampala.
mpaka Kampala. Na umenifurahisha katika mwezi wa Disemba mwaka jana, mwezi Disemba mwaka jana kwa maana mwaka 2018, zaidi ya tani 3,000 za mahindi yalibebwa kutoka Dodoma kuelekea Kampala. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba pia hata wakulima wetu wameguswa na shirika la reli.
Na hii ni fursa maridhawa kabisa kwa wananchi wa Tanzania, wanatakiwa waitumie ipasavyo, na ndio maana tunasema huu mwaka 2018 ni mwaka wa kihistoria kwa shirika la reli nchini.
Hebu tumsikilize mkuu wa kitengo cha usafirishaji kutoka shirika la chakula duniani kwa hapa Tanzania, Mahmud Mabuyu.
Sasa shirika la reli kwa sasa hivi lina miti hivyo vitu vyote viwili. Kwanza gharama ni nafuu, halafu mzigo unafika haraka na unaubeba wote kwa wakati mmoja. Na kwa hii huduma ambayo tumeanza hapa sasa hivi, tunafungua huduma ambayo ilikuwa imesimama kwa karibuni miaka 10 huko nyuma. Haya mabehewa ambayo unayoona hapa, mzigo unapakiwa kutoka kwenye godown la WFP bandarini. Behewa hili litakwenda paka kwenye godown ya WFP Kampala. Maana yake nini? Maana yake litakapofika Mwanza, behewa kama lilivyo, mzigo haushuki, behewa litaingia kwenye wanaita wagon ferry, MV Umoja, litakwenda kushuka moja kwa moja Kampala. Kwa hiyo hiyo inapunguza muda wa kusafirisha, lakini gharama kama nilivyosema, tuna save gharama kubwa mno.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, kwa mara ya kwanza kabisa ni takriban zaidi ya miaka 10 kwa kurejeshwa kwa safari za mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Kampala. Hebu tumshuhudie mkuu wa mkoa wa Mwanza akiupokea mzigo huu kwa mara ya kwanza na safari ya kwanza ambayo imefanyika ndani ya mwaka 2018. Karibuni tumsikilize.
Lakini wenyewe wameona kufikisha chakula hiki kwa wakati watumie njia hii. Kufikisha chakula hiki kwa usalama watumie njia hii. Tumeambiwa leo tunasafirisha takriban behewa 18 tu, ambazo watu wa WFP wametuambia wangetumia truck and trailer 27. Sasa mnaona faida inayokuja hapa, uharibifu wa barabara, riski tu, hatari zilizoko njiani, ajali na nini. Kwa hiyo hata wale wenye magari wamepunguziwa riski katika biashara zao.
Naam, asante mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza mkuu wa mkoa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, akizungumzia kuhusiana sasa na bandari ya Mwanza inaanza kuwa bize kwa maana ya kupokea mizigo hiyo ambayo itakuwa ikitoka Dar es Salaam na kuelekea Kampala nchini Uganda. Lakini kumbuka usafiri huu ulianza mwezi Juni mwaka 2018 na hadi kufikia sasa ni karibu treni za mizigo 21. Treni za mizigo 21 zimeenda Mwanza zikiwa zimebeba mizigo kutoka Dar es Salaam.
21.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa Jamila kwamba sasa shirika la reli lipo bize kwelikweli na kutoa huduma ya usafiri wa mizigo pamoja na abiria hadi kufikisha tani hizi 16,000. Lakini malengo ya WFP ni kubeba mzigo wa tani 50,000.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, ni mwaka huu huu 2018 ambao ulikuwa ni mwaka wa kihistoria kwa upande wa shirika la reli nchini. Ndani ya mwaka huu 2018 mwanzoni, shirika hili lilizaliwa upya kwa kufuata sheria namba 10 ya mwaka 2017. Ndani ya mwaka huu uzinduzi wa logo pia ulifanyika. Lakini pia Ben, unaweza ukawaeleza nini Watanzania ndani ya mwaka huu kuna nini hasa mara baada ya kuzaliwa kwa shirika la reli nchini?
Naam. Kwanza ni kuungana kwa iliyokuwa TRL lakini pia na iliyokuwa kampuni hodhi ya rasilimali za reli nchini Tanzania RAHACO.
Rahako.
Walivyoungana kwa pamoja wakazaa TRC, na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, hata katika kichwa chetu cha treni utaona kabisa pale ni TRC, sio TRL, ni TRC ikiwa inapendeza kweli kweli.
Hapana, ni TRC.
Lakini mtazamaji, hebu tumsikilize basi mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa akizungumzia kwa kifupi tu kuhusiana na siku hii muhimu ya kuzaliwa kwa shirika la reli, lakini pia hasa hasa ujio wa logo mpya.
Hata kwa maana ya mapato, mizigo tulikuwa na bilioni 15 tumeenda mpaka bilioni 20 na abiria tulikuwa na bilioni 8 tumeenda mpaka bilioni 14, na mapato mengine tulikuwa na milioni kama 210 tumeenda mpaka milioni karibu 500. Kwa hiyo in total tumetoka bilioni 23 na sasa tunazungumzia bilioni 36. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shirika pamoja na kwamba kwa wakati huo kwa vyombo vile vile na almost watu wale wale, lakini kwa kubana mianya ya upotevu wa mapato na kuongeza efficiency, yani namna tunavyofanya kazi, kuongeza mizigo zaidi, tumeweza kwenda na vyombo vile vile kutoka bilioni 23 mpaka bilioni 36. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza ukaona kabisa kwamba kuna mambo mengi sana yanao hata upande wa customer service.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, mara baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, sasa ni wakati wa kumsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro. Karibuni sana.
Niseme kwamba serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuweza kuwa na usafiri mzuri na wa kudumu na wa haraka ili kusudi tuweze kujenga nchi yetu ya viwanda. Lakini pia tunafahamu kwamba nchi nyingi zinazotuzunguka zinategemea bandari ya Dar es Salaam, na kwa jinsi hiyo, ili kusudi waweze kuitumia bandari yetu ya Dar es Salaam vizuri, ni pale ambapo kunakuwa na usafiri unaoeleweka na usafiri ambao unaweza kuchukua mizigo mingi na mikubwa kwa wakati mmoja, usafiri wa reli.
Naam mtazamaji, hiyo ndiyo namna ambavyo tukio la mwaka 2018 kuzaliwa kwa shirika la reli Tanzania TRC lilivyokuwa, lakini pia na ujio wa logo yetu mpya ama nembo, waweza kusema hivyo. Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, nipo na Jamila Mbaru. Tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Kumbuka kipindi hewani ni Reli na Matukio.
Na Matukio. Mtazamaji wa Reli na Matukio, kama tulivyoelezea tangu mwanzo, kama mwaka 2018 ni mwaka wa kihistoria kwa upande wa shirika la reli nchini. Shirika la reli Tanzania sasa hivi liko katika mikakati kufufua zile njia zote ambazo zilikuwa hazitumiki kwa takriban ndani ya miaka 10, na njia ambayo tulioanza kuifufua mpaka sasa hivi ni njia ya Tanga. Ben, unasemaje katika swala zima la ufufuaji wa njia hii ya Tanga?
Ni ukweli kabisa. Unajua miongoni mwa watu ambao walikuwa wakikosa huduma ya usafiri kwa muda wa miaka 10 ni pamoja na mkoa wa Tanga, Arusha, lakini pia hata Kilimanjaro.
Kilimanjaro na Singida tuna reli kule inapita.
Yes. Lakini tuzungumzie upande huu kwanza wa kaskazini. Ni kwamba tumeshuhudia kwamba Kiasi cha shilingi bilioni 14 mpaka 15 kimetengwa kwa ajili ya kuikarabati reli hii ya kwenda Tanga ikipitia Arusha, Moshi hadi na maeneo mengine kwa maana ya Korogwe, Kilimanjaro. Yote hayo ni kuhakikisha kabisa kwamba tunarejesha usafiri kwa kasi kubwa kabisa kwa wakazi hawa. Lakini kumbuka kwamba Tanga kuna viwanda vingi vya simenti, lakini pia kuna wakulima, zao la mkonge lilipata maarufu sana kama nakumbuka, lakini walikosa usafiri.
Kuna wakulima kule. Kabisa kabisa.
Sasa
Lakini kwa sasa hivi karibuni tunatarajia kuanza safari.
usafiri utaanza
Utaanza kuanzia Dar es Salaam mpaka Tanga, Arusha, Moshi.
mpaka Tanga, Arusha, Moshi.
Kwa hiyo zaidi tunawajulisha wananchi wa Tanzania wakae mkao wa kupata huduma nzuri na bora kutoka Shirika la Reli Tanzania.
Asante mtazamaji, hebu sasa tumsikilize kwa ufupi tu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa akizungumzia sababu ya kurejeshwa kwa usafiri huu wa reli kwa njia ya Tanga.
Njia ya kutoka Korogwe mpaka Arusha tunairudishia kwa sababu mbili za msingi. Ya kwanza ni sababu za kihuduma. Sisi ni kampuni ya reli Tanzania. Na ndio maana network hii ilikuwepo. Tunafika Arusha, tunafika Mikumi, tunafika Mwanza, tunafika Kigoma. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni interest za kitaifa kuhakikisha kwamba ile njia inarudi kufanya kazi. Lakini kuna sababu za kiuchumi. Za kiuchumi kwa maana kama taifa, mizigo yote sasa hivi kutoka Tanga kwenda Arusha, Moshi Arusha inaenda kwa malori. Na tuliingia mkataba na watu wa Simba Cement. Almost 60% ya cement yao wanauza northern part kwa maana ya Arusha na Moshi. Na sehemu ndogo wanauza bado 40% wanauza Mwanza, maeneo ya Mwanza, Kigoma, Tabora. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna simenti sehemu kubwa ya Simba Cement ambayo wanauza northern part inaenda kwa malori. Kwa hiyo tunafikiria kwamba njia ya kiuchumi ina make sense kuirudishia. Na sisi sio tu tunairudishia, tutakuwa na treni za mzigo za kutoka Tanga kwenda Arusha.
Mtazamaji, reli hii inakarabatiwa na Watanzania wenyewe, lakini tunaye Vitalis Magoa Gasenga, mkongwe huyu katika shirika la reli ambaye anawaongoza vijana hawa katika ukarabati wa reli hii. Hebu tumsikilize akitupa pia uzoefu wake tangu alivyoanza zoezi la ukarabati wa reli hiyo ya Tanga.
Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tunaifufua, unaikuta iko chini ya ardhi imefukiwa. Wewe fikiria katika hiyo misimu yote 13 mvua zinazonyesha basi zimeweza kuizamisha, na sehemu nyingine imesababisha mabonde makubwa ajabu. Lakini kwa hawa vijana na ushirikiano wa viongozi wetu tumeweza kufanikiwa kuiweka hali nzuri kabisa. Kama mlivyoona tulikotokea huko tumepita salama bila tatizo.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, sasa ni wakati wa kuwasikiliza wananchi wa Tanga, Korogwe wanasema nini mara baada ya kurejeshwa kwa usafiri huu wa reli wa Tanga na kufufuliwa kwa njia hii ndani ya takriban zaidi ya miaka 10.
Na umenifurahisha kitu, kabla tujamsikiliza, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Chota. Yeye ni mwenyeji wa Korogwe, miongoni mwa wazee maarufu. Anakuambia wakati wa reli walikuwa wanafanya biashara sana na maisha yalikuwa mazuri, lakini reli ilipokufa kwa kweli hawakufanikiwa chochote katika masuala yao ya maisha. Mzee Chota huyu hapa, tuanze naye. Lakini
Matarajio yangu ni huu mji kupata maendeleo zaidi, maana mji ulikufa kuliko ni mwanzoni. Mwanzoni ulikuwa mji ulikuwa kwenye kimaendeleo, lakini baada ya muda reli kufa, mji ukawa umepoteza mwelekeo. Lakini kama endapo utarudi, basi mji huenda ukarudi kama mwanzo.
Nashukuru kufufua reli kwa mazao yetu tutakaolima yatatusaidia kusafirisha, na ambao kwa kitu kingine hata kama unaumwa unaweza ukapata huduma kwa mara moja, ukapata usafiri wa mara moja. Inatusaidia na shida zetu za ndogo ndogo, tukilima mazao yetu hapa karibu na reli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Tuomba roho ziwe hai, tuendelee na kilimo chetu na tuendelee na maisha yetu.
Nashukuru sana kwa sababu tutakapolima mazao kama hivi tunaweza kusafirisha mazao yetu kwenda Tanga, kwenda Moshi, kwenda Arusha. Kwa kweli kwa ujio huu sisi tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunaathirika sana. Kisaikolojia kwamba at least ukiangalia magari ni mengi, lakini huu mzigo usafiri wa reli utakuwa unaturahisishia sana. Utakuwa kwamba unakuwa na balance kifedha, kinauli, una kidogo una balance.
Hapana shaka mtazamaji umefurahia sana kipindi chetu cha leo ambacho kilijikita zaidi kuangalia matukio makubwa yaliyotikisa sekta ya reli katika mwaka 2018. Hebu tujiulize, mwaka 2019 ni mambo gani yatakuwa mazuri? Lakini mimi nikuambie, mwaka 2019 jambo kubwa kabisa ambalo tunakwenda kuliandika ni mwezi Novemba tunaendesha treni yetu ya kwanza ya umeme ifikapo mwaka 2019. Treni ya kwanza itawashwa hapa hapa Tanzania. Bwana, utapanda wewe? Kwani usipande?
Na uzuri zaidi itakuwa ni fursa maridhawa ya kualika baadhi ya wananchi wa Tanzania ambao watakaoweza kushirikiana na sisi kuanza kutumia usafiri huu wa reli ya kisasa na treni ambayo itatumia umeme.
Yes. Basi mtazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Tukushukuru sana kwa niaba ya ofisi ya uhusiano ya shirika la reli Tanzania TRC, mpiga picha wetu Agustino Bulegea, lakini pia Tracy Linda Nganga ambao anahusika na masuala mazima ya mitandao ya kijamii, bila kumsahau mtaalamu wa mitandao pia ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter, Instagram, anaitwa nani?
Twitter,
Sami Omari.
Shehe Sami Omari. Yes.
Sami Omari. Tunamshukuru sana. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Kwa niaba tu ya Jamila Baruk, mtazamaji, tukutakie siku njema, tukutane mwaka wa 2019 kwenye kipindi cha kwanza kabisa. Asante.